Ni Simba Queen dhidi ya Yanga Princess ambao unakwenda kuanza katika dimba la Azam Complex hapa Chamazi. Vikosi vya timu zote mbili tayari vishakwisha toka katika vyumba vya kubadilisha nguo na kwenda kuingia katika dimba hili kwenda kuanza safari hii ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Safari hii katika Ngao ya Jamii imekuwa ni michezo minne ikichezwa, na leo tumeshuhudia mchezo wa kwanza ambao uliwakutanisha JKT Queen dhidi ya Fountain Gate. Refali ni Wema Kalinga, huku kweli nacho ni kikosi cha Simba. Langoni ni Caroline, lakini katika safu ya ulinzi pale yuko Rus. Nacho ni kikosi cha Yanga, langoni wakianza na Safiatu Salifu. Naam, assalamu alaikum na karibu sana katika dimba la Azam Complex Chamazi. Huu ni mchezo wa Ngao ya Jamii ambao unakutanisha Simba Queen dhidi ya Yanga Princess katika dimba la Azam Complex hapa Chamazi. Haya, kona ile ya Mwana Hamis, nafasi kwa kule, no, kwenda kuondosha mpira ule. Kona ile ambayo aliipiga Mwana Hamis Omari, lakini wingi wa wachezaji wa Yanga katika safu ya ulinzi umesaidia kuondoa shida ile. Umiliki ni kwa Yanga. Saiki Atinuke ameitenga pembeni kule, sasa nafasi kwao wananchi Yanga, na magani pale kwenda kukosa. Tazama ambacho kimetokea baada ya kupoteza mpira Simba wakaleta shinikizo la kutosha kweli kweli wananchi. Nafasi nzuri vipas ya maana, lakini Faiza Saidu upande wa Simba, mawili kwa Yanga. Haya, nafasi kwao tena Simba ndani ya box, mlinda mlango anakataa. Alipata nafasi nzuri kweli kweli na mlinda mlango Safiatu Salifu alienda kumkatalia. Tazama, nzuri kabisa, lakini pia Precious Christopher yuko pale. Haya, weka mpira kule, lakini Karoni Rufa ameuchukua kama kwenye pakacha hivi sasa ni mwana na umiliki wa kandanda upo kwao. Cheza long ball ile kumtafuta Jonita katika umiliki ni Jonita, anajitangulizia sasa ndani ya box, anatoa mwili, weza vipi? Haya, weka pasi ndani kule, unakwenda kumenya mpira unakwenda nje. Irene Kisisa ameukosa mpira ule, tazama, alipewa mwili na Jonita wakati anakwenda kutaka kuokoa mpira. Sasa Mwanahamisi Omari, kona yake ile kule, namna gani ilipigwa vyema kweli kweli, aliruka kichwa akiwa peke yake, lakini kipengele ni kuona lango. Doto Everest, mpira mrefu mbele kule, sasa ni Vivian anagonga mwamba, nafasi tena Vivian Corazon anayeachia pasi la 1 2 3, anachekechwa mtu kule, lakini Yanga wanakuwa ni wengi katika eneo la mwisho la ulinzi. Tazama shambulizi lile la Vivian Corazon, ulikula mwamba, ukisikia kula chuma hicho. Tazama ambavyo aliwapindua na kuwachekecha chekecha kwenye boksi pale, lakini wananchi wakakaa imara, wakakaa sawa. Alikuwa kashakubali Safiatu Salifu, mpira ulishindwa Politicians na Bosa. Haya, nafasi kwao kwa Simba tena. Haya, ndani ya box Elizabeth anakwenda kukataliwa Noela Lahula. Haya, mpira wa ikabu ule kinakataa mlinda mlango, bado nafasi kwao nje. Saiki Atinuke ni Precious Christopher, baada ya rebound ile mpira ukamfikia Saiki Atinuke, lakini ameshindwa kutumia nafasi ile na mpira akaupaisha ukaenda juu kabisa lango, ukaenda nje. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika dabi ya Kariakoo. Naam, asalamu alaikum na karibu tena katika kipindi cha pili. Hii ni ngao ya hisani ama ngao ya jamii. Doto Everest naika mtungi ndani kule, sasa nafasi kwa Elizabeth Wambui, mpira ulimfikia vyema kabisa, lakini amekosa utulivu katika eneo la mwisho la ushambuliaji.
Ulimzidi kima Diana Antwi. Young Princess yuko pale Juma Mgunda katika benchi, lakini pia Hassan Musa Mgosi mwa kuanzisha mbele kule sasa, kichwa cha inachezwa kile sasa ni Simba katika nafasi hii. Haya, kwenda kuondosha kabisa Diana Antwi leo amepiga kazi kweli kweli kwa mali ni Simba. Mwanahamisi Omari, hii ni piga ni kupige sasa, anajaribu cut inside, anaiachia pasi sasa kwa Vivian Karazon. Mwanahamisi ameshaotesha kibanda, alikuwa anaondoka Simba, huku Mgosi akipongeza kwenye kazi ambayo ameifanya wanajeshi wa Simba Queen. Alikuwa ni mpigaji mzuri kweli kweli. Wambui ni mbali kidogo, weka mpira mwingi mbele kule sasa, mlinda mlango anatokea, nafasi kwa Simba, kosa. Ilikuwa ni nafasi ya wazi kweli kweli, wameamka kwenye benchi. Nafasi nzuri kweli kweli, Aisha Juma ilipigwa follow ya maana kweli kweli kutoka mbali na Elizabeth Wambui, mpira ukamfikia Aisha Juma. Ilikuwa ni swala la kuunganisha tu mpira ule uweze kuzama kambani, na walikuwa tayari wameshafanikiwa, kwa maana hakuna yeyote ambaye alikuwa nyuma ya lango. Katika nafasi sasa ndani ya box, Mwanahamisi Omari weka pasi kule na kataliwa, halo hey, kwenda kuondosha kabisa Saiki Atinuke. Precious Christopher kwa chini, mlinda mlango alishaingia ndani ya box, Mwanahamisi Omari akapiga mpira ule ambao mlinda mlango akautema, ama ulimshinda nguvu na akauacha hivi. Mwanahamisi Omari kimuita Gaucho, nafasi nzuri kweli kweli, na akauondosha kabisa katika eneo la hatari. Haya, hiyo aliipiga Elizabeth Wambui na Aisha Juma akashindwa kuukwamisha kambani. Nafasi ambazo wamezipata Simba ni nafasi ambazo pengine wangekuwa na utulivu wangeweza kuandika hata bao moja, lakini wameshindwa kufanya hivyo. Pengine siku ambayo sio ya bahati, hata ulale mlango wazi. Udambu dambu huo unaonekana Fatuma ama Feti Dansa kiufanya, lakini pia amepiga kazi kweli kweli Diana Antwi, maua yake apewe hapa hapa kabla ya mchezo kumalizika. Juma Mgunda na benchi zima la ufundi pale, bado sio Simba sio Yanga. Haya, Aisha Juma kwa Elizabeth Wambui. Hii Wambui kona, lakini mwamuzi wa kati anakataa kile ambacho amekimua mwamuzi wa pembeni. Diana Antwi, tazama dhidi ya Elizabeth Wambui. Raia wa Nigeria, ikiwa ni msimu wake wa pili katika kikosi cha Yanga Princess. Huyu hapo Precious Christopher, zikisalia za mwamuzi. Naam, dakika 90 zimemalizika, hakuna ambaye ameona lango la mwenzake, sio Simba sio Yanga. Na hapa mchezo ni mpaka mmoja afungwe, haijalishi ni dakika 90 ama kwa mikwaju ya penalty, ni lazima mtu afungwe. Umiliki wa kandanda ni asilimia 55 kwa Simba, 45 kwa Yanga. Hakuna kadi nyekundu wala kadi ya njano ambayo imetoka katika dimba ile. Full time, Simba 0 Yanga 0.